Mkazi wa Ndenderu, Kiambaa, kaunti ya Kiambu, amegubikwa na wingu la simanzi baada ya mtoto wa miaka 8 kuuliwa kwa kisu cha jikoni. Mshukiwa wa mauaji pia alijaribu kumuua mlezi wa mtoto huyo pamoja na mama yake alipotoka kazini usiku na kumfumania akitekeleza mauaji. Haijabainika mara moja kama mshukiwa ambaye amekamatwa na polisi ikiwa ni mmoja wa familia.
Katika kiza hiki kikuu, wakazi hawa wana mseto wa hasira, mshtuko na huzuni ilivyobayana katika nyuso zao. Wanakuna vichwa wakijaribu kutegua kitendawili cha mauaji ya mvulana wa miaka 8 mtaani Ndenderu, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Katika nyumba namba 3, yamkini watu watatu wangekata roho mikononi mwa muuaji ambaye sasa yuko kizuizini. Kulingana na kamanda wa polisi wa Kiambaa, Pius Mwanthi, mamake mtoto alitoka kazini jioni na kukutana uso kwa macho na taswira ya kuvunja moyo.
When we arrived at the scene, we found that one juvenile male and one juvenile aged roughly around 8 years was lying, the body was lying in a pool of blood, lifeless, in a pool of blood, with a deep cut on the neck.
Polisi walisema mama alifanikiwa kutoroka nao wakamwokoa mlezi ambaye sasa yuko hospitalini hali mahututi.
We also rescued one female adult aged 19 years who was taken to one of the private hospitals within Ndenderu and thereafter rushed to KU Referral Hospital, where she is admitted in serious condition.
Mshukiwa wa mauaji alijaribu kukwepa mikono mirefu ya sheria kupitia dirisha, lakini alianguka shimoni ambapo alinaswa kupitia juhudi za wakazi na viongozi ambao wamejawa na masikitiko.
Watu waongee, kama kuna shida uko nayo na mtu unaongea, ndio kama kuna suluhu inaonekana, badala ya kuenda pale kufikiria wewe peke yako, unakuwa na hiyo huzuni ama unapata hiyo depression, alafu unaamua kufanya kitendo cha unyama ya kuua mtu.
Kama mnakosana na bibi, afadhali umuondokee, uache watoto na amani.
Mwili wa mtoto umelazwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kihara Level 4, ikiwa bado haijabainika kama mshukiwa wa mauaji ni mmoja wa jamaa za familia au la. Laban Shaban, NTV.